Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, nafikiri mmesikia tu wiki mbili zilizopita, imeidhinishwa na CAF na FIFA kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya 2027 ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na majirani zetu Kenya na Uganda tumeomba kuhold haya mashindano. Sasa kitu gani kikubwa ambacho mimi waandishi ningewaomba sana, nyinyi mnatizama wachezaji mpira, siku hizi kuna jogging kila mahali. Yaani nikiona watu wanajogi saa zingine unasema okay. Ningeomba watu wapime afya zao, kwa sababu wale wanaanguka mpirani na kwenye jogging utaanguka hivyo hivyo. Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa JKCI ile AFCON iliyofanyika Cairo nafikiri, TFF walileta timu ya taifa pale, wachezaji wawili, kwa sababu walileta wale wachezaji wote kwanza wapimwe. Hatuwezi kutoa majina tu, lakini Rais Karia kama ananisikia ili analijua vizuri sana. Tuliondoa wachezaji wawili pale, tulisema hawa watakuja kuanguka mpirani, alafu mtasema kama wa Yanga mtasema Simba karoga, wakiwa wa Simba mtasema Yanga karoga. Wana matatizo ya mioyo yao ni mikubwa, na ugonjwa mkubwa unaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Kwa hiyo ukisha kuwa na lile tatizo utakuja kuanguka kiwanjani ghafla, na bahati mbaya unaweza kupoteza maisha pale pale kiwanjani. Wakati mimi niko mdogo alianguka mchezaji pale, wote mtakuwa mnamkumbuka wale mlo wa zamani kidogo, Hussein Tindwa wa Simba alikufa. Wakati ule mimi bado mdogo, sielewi, sijaanza udaktari. Huyu amerushiwa kitu, hamna alichorushiwa, tatizo ni la moyo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tu, jogging ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa nenda kapime moyo. Kwenda gym ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa kapime moyo. Nashukuru sasa hivi kwa TFF, sijui vyama vingine, lakini baraza la michezo inatakiwa kutizama watu wote wanaofanya michezo, especially michezo hii inayotumia nguvu sana, ni muhimu kufanya screening. Na kwa hivi vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga, Azam, Singida, unaingiaje gharama kubwa hujui afya ya huyo mchezaji? Utalipa mamilioni, atakuja siku mbili hapa, pop, tatizo la moyo.